Mara huyu kumblock huyu ama wewe umemblock Azizi.
Huyu hana mambo ya kublock block ya mitandao, hana. Huyu ana focus vitu vikubwa. Yaani hata ukimuuliza kitu kama hicho unanikosea mimi. Engineer anawaza vitu vikubwa, ndio maana kitu cha kheri Mtume Muhammad anasema annikahu min sunnati faman rakiba min sunnati falaysa minni. Ndoa ni sunna yangu, mwenye kuifuata atakuwa na mimi. Ndio maana kaja, kwa sababu ni jambo hili la kheri, tunakwenda kutumiza sunna ya Mtume Muhammad. Hivi vingine viache visemo, kwa sababu Azizi ni mkubwa, huyu bwana anaendesha gurudumu kubwa, lazima visemwe. Wallahi you are doing very nice job. Yanga imeongeza fan base kubwa sana, ni kuhakikishie kwa upande wa wanawake. Hiyo chukua, fanya research. Waite vijana wako ambao wafanye research. Fan base ya Yanga imeongezeka toka juzi baada ya Hamisa kutangaza kuolewa na Aziz Ki. Fan base ya Yanga hasa watoto wa 2000 wamekuja Yanga.
Wewe ni mtu wa Simba mwongea.
Wewe hili swala huyu naongea na rais. Acha mambo ya utimu ni rais. Nakumbuka anatuongoza Afrika. Umeona ofisi yake juzi? Wewe ulitegemea tutapata Mtanzania atakako na ofisi pale Morocco? Ulitegemea Mtanzania atakwenda Morocco kuendesha Afrika na kuambia tufanye hivi? Hili ni jambo la heshima. Ndio maana rais alisema historia yako itakufuata. Katika mkutano wake mheshimiwa Mama Samia alisema historia yako itakufuata. Nisikufiche. President, historia yako itakufuata. Inshallah wewe ni tunu ya nchi hii. Tuko hapa, utakuja kuniambia siku nikifa na nikiwa hai, na hii video muiweke, utakuja kufaraja ni tunu ya nchi hii. Inshallah biidhnillah.
Mungu ajalie.
Inshallah.
Karibu sana.